Leo kidogo nimekaa nikaona nije nichambue au niwaambie marefa wa mpira wa Tanzania. Unajua marefa wa mpira wa Tanzania, nyinyi mnapochezesha mechi za mpira wa Tanzania, msije mkafikiri kwamba eti nyinyi mechi ikiisha tu mkiwa mmeamua maamuzi, labda mtu kafungwa, huyu kashinda, kwamba yale mambo yanaishia hapo. Watu wanafuatilia mpira kwa undani. Wanafuatilia mpira kwa undani wajue sasa, je, huyu aliyefungwa hapa, je, amefungwa kihaki au kafungwa kidhuluma? Hivyo vitu lazima vifanyike. Sasa nyinyi hilo swala nyinyi hamwangalii. Yaani nyinyi mnachoangalia shida tu, si mnakuwa mmeshapewa hela, mnachoangalia mmepewa hela zenu tu, mkishapewa hizo hela mmeridhika, lakini hamwangalii kwamba hichi kitu baadaye kinaweza kumiharibia CV yenu. Kama mechi ya juzi ya Simba, ile mechi ya Simba na Yanga. Hakika jamani, mimi mwenyewe nilikuwa ni mtu ambaye nikiambiwa nakataa, lakini nimefuatilia nimegundua kweli Simba wameonewa. Yaani ile mechi Simba hawakufungwa goli lile. Kama ilikuwa ndio hivyo basi ingeisha mechi sare. Mbona? Sababu goli tunaambiwa Pacome alikuwa ni offside. Offside ilikufa, basi tunakubali kwamba offside hakuna, offside imekufa. Kwa nini tunakataa ile goli? Kwa nini tunakataa ile goli? Kwa sababu offside ilikufa sawa. Sasa tunaangalia huyo mtu ambaye alikuwa offside kwa muda ule wa offside, kabla ya offside kufa anafanya nini? Mtu akiwa ni offside, kabla offside kufa ikiwepo, hata mpira ukipita mbele yake hataki kushughulika nao. Lakini Pacome alimzuia beki wa Simba yule anaitwa Rushaini. Wakati ile mpira umepigwa unaenda golini, yeye alikuwa anakwenda na alikuwa ile jamaa 100% ule mpira alikuwa anaukuta. Lakini wakati yule jamaa anataka kupita kwa mtu ambaye alikuwa offside, yule mtu aliyekuwa offside anarudi kabisa, anampush. Sio kwamba alimzuia tu njia, alisimama, alifanya kumsukuma. Alifanya kumsukuma kabisa. Sio? Hapo tunaambiwa huyo alikuwa offside, na mtu akishakuwa offside hatakiwi kushughulika na mambo ya mpira. Lakini yule jamaa alishughulika na alimpush yule mbeki. Wakati amempush yule beki alivyoanguka, ule mpira ukapita, ukakutana, ukaenda ukakutana na Pacome, Pacome akafunga huyo ambaye ndo alikuwa offside, muda offside baada imekufa, lakini alishapata fanya tukio kabla ya kufa offside. Ina maana lile goli lilikuwa sio goli, ile ilikuwa ni faulu, mpira unapigwa kwenda wapi? Kwenda Yanga Africa. Sasa kwa nini tunasema mbona, kwa nini sasa kama ndio hivyo, mbona kila siku inaonekana, kila kukitokea matukio ya kusikitisha na ya kuhuzunisha, hayo matukio katika mechi ya Simba na Yanga yanatokea upande wa Simba tu? Hamuoni kwamba hapa pana tatizo? Hakika hapa pana tatizo. Kwa nini yale matukio yanakuwa upande wa Simba tu, hayawi hata siku moja kwa Yanga? Yaani hatuoni siku moja.